Tunaambiwa kuwa katika Uislamu unasema ficheni uchumba, dhihirisheni ndoa. Sasa huu uchumba ambao unazungumziwa hapa ni uchumba wa aina gani?
Alhamdulillah, kwanza sijaelewa hii ni kudhihirisha uchumba ndio nini?
Yaani maanake wanatuambia kuwa wakati wa uchumba mnaficha vile, kama kupeleka posa, ikishapelekwa mnanyamaza, lakini wakati wa ndoa sasa ndo mnatangaza, mnaweza kutangaza kwamba ndoa tayari imeshafanyika huyu na huyu.
Alhamdulillah, mimi hii neno hii mara kwanza nasikia, wala sijawahi kusikia.
Haujawahi kusikia?
Lakini inaweza kutafsiri tafsiri mbili. Tafsiri moja inaweza itakuwa ni sahihi, tafsiri nyingine sio sahihi. Kwanza, kama wanakusudia, kabla sijajibu kwanza, hadithi imeweka wazi tofauti na zina na ndoa ni kutangaza. Zina haitangazwi, ndoa inatangazwa. Kwa hiyo yuko hadithi hivi. Lakini mchumba hii ficheni sio nini, kwa hadithi ya dini ya Mtume hii sijawahi kusikia. Lakini tunaweza kutafsiri tafsiri ambaye inaweza kukubalika. Kama mtu anakusudia wakati peleka posa mambo awaye secret kidogo na nyinyi na familia kule, ili usiambie watu wote mpaka mambo aive, hii haina shida. Sijui maana vizuri.
Ndio.
Kama hadithi inasema iqdu hawaijikum bilkitman, ni hadithi ina baadhi ya ulama wanasema sio sahihi, lakini kama unataka mambo yako iende vizuri ficha. Kama wanakusudia hivi haina shida, na kama wanakusudia ufiche kabisa asijue mtu yeyote, sio sahihi. Kwa nini? Kwa nini nasema hivi?
Ndio.
Mtume katika hadithi anasema katika haki Muislamu na Muislamu, kama ndugu yako ameposa sehemu na wewe usipose, sio hivyo maana? Sasa kama hujajua utajuaje?
Hauwezi kujua.
Au mwana kwa binti bana, subiri huyu binti ameposwa, hakuambii. Sasa posa mara sehemu mbili nenda mara moja, kisheria haifai. Kama ndugu yako ameposa sehemu, ndio wewe usubiri mpaka yeye yani apate jibu ima yes au no. Baadaye wewe beka yako, mbata no beka yako, shibata yes basi wewe. Wala yaktub ahadukum ala khitbati akhihi, asipose mmoja wenu juu ya posa ya ndugu yake Muislamu. Sijui umeelewa vizuri.
Naam.
Ya kama anasema na secret secret kabisa moja kwa moja haisio sahihi, lakini secret kwa watu fulani sio secret, haina shida. Alafu Sheikh Khalid, wewe kujua binti hii yukoje tabia, lazima uulize watu wengine kama hujui, na wao lazima akuulize wewe nani. Sasa hii yuko siri tena hapa, labda anakusudia usitangaze hewani, redioni, TV, labda hivi anakusudia hivi.
Hapana. Na nafikiri ndo maana kuu.
Kama hii sio haina shida. Naam.